Kapewa mama yake kampa kibiriti, nenda ndani kawashe jiko usonge ugali. Sasa akawa kaifungua ile gesi, kajua yani ile gesi alikuwa kaifungua ni nyingi. Sijui umenielewa vizuri, alioifungua yule mtoto ile gesi kafungua hadi mwisho. Sasa alivyofanya ile kibiriti, kafanya ile pap, basi ule moto ulivyoruka ile vup, wewe
Na yeye mwenyewe aliungua.
we ye mwenyewe aliungua, ni balaa tupu noma, nakwambia.
Mm.
Moto ndo ulipoanzia hapo, nakwambia. Afu pale jiko lilikuwepo karibu na switch mbele juu kule kulikuwa kuna switch, afu ile jiko la gesi lilikuwa hapo, ndo chanzo cha ule moto, na ule mtoto aliungua hatari, nakwambia.
Alipona.
Mtoto lakini alipona yeye. Oa noma, lakini alikuwa, si unajua mwanangu, mtu akiungua na moto hatari. Yaani mtoto alikuwa kama vile kababuka kababuka. Mwanangu nyumba mwanangu ikaungua mpaka fire wanakuja kufika pale tena hivi vyumba upande wa kule ambapo tulikuwa tunajipigilia na mwanangu Uche tena vimeungua mwanangu, tika tika tena watu hata kutoa godoro hawajatoa na kidosho tena ndani mule.
Mm.
He! Kaona jamani. He! Nimepewa 5,000 ya kwanza, hata ilipoishia kimsingi chenyewe kikaja kikanyagiwa na wazee chali miguu juu. Haya, hii tena nimepanga vizuri, kimefika kilandi 15,000 20,000, na imani kabisa kule kutakuwa kuna 15,000 20.
Mm.
Napanga 15,000 20 na mwanangu Uche hata niongezee chochote kitu nikamuone mzee, balaa la moto hili. Jamani, haya inakuwaje?
Mm.
Mbona kila siku tena mabala balaa jamani, nina kitu gani mimi eh? Nimekosa nini mimi? Mzee huku kila akipiga simu yeye kilio tu, anataka mimi, ananilia mimi, mwanangu mwanangu wewe jamani, nakufa bila kuona kipenzi changu, sijui na nini, mara hivyo. Akipata afadhali kidogo, afadhali siku mbili, mateso mwaka mzima. Afadhali siku mbili, mateso mwaka mzima. Si unajua zile, yani tabu tu, pesa huku na huku. Ila ile mimi si unajua ndo mzee, unajua bwana, mtu ukishakuwa mzee kwenye familia, mtoto akishatokea kumpenda mtoto fulani, basi ndo huyo anakuwa ile, yani kama vile ndo roho yake vile, yani kama ndo nazili yake vile, basi ndo kama ninavyokwenda mimi yani na kwenye familia yetu.
Mm. Nazili yani. Mm.
Si tupo 10, lakini mimi nipo kama vile mtoto wa mwisho vile. Jinsi ninavyopenda, wakati mimi si mimi ni watano.
Na kati ni watano.
Lakini nipo kama wa mwisho, yani yule wa mwisho wenyewe apendwi au yule wa kwanza mwenyewe apendwi kama ninavyopendwa mimi. Na kama jinsi mzee anavyonikubali mimi. Sijui umenisoma vizuri. Basi mzee huku ikawa leo ina mimi mwenyewe sasa huku tika tika ni matoa janga weka janga. Unapanga nipange leo hii basi ngoja nikichange change hata ifike hata randi 10,000 nikimbie mtaani mara moja kidogo nikamchungulie mzee, sijui si unajua zile. Utapanga vizuri, yani utapambana vizuri hapo tena habari za dawa nimeacha, si unajua zile. Mimi nagonga tu lakini siuzi. Sijihusishi kabisa na biashara hizo, nishazikataa.
Mm.
Na nishaambia mwanangu hapo yeye tena kutokana na nishazikataa vipi? Baada ya kuanza dhuluma dhuluma tena.
Mm.
Si unajua zile. Huyu kakugea mzigo wake umekimbia, huyu kakugea uzito wake wa 50 wewe umeenda nao, huyu kakugea hivi.
Zile
Kwa hiyo ile kila mtu ile si unajua zile dhuluma kama zote, si unajua zile dhuluma kibao, mwisho wa siku unaishi kwa kujificha ficha.
dhuluma kibao yani.
Ukiwa town unaangalia, yule fulani.
Unajificha.
Yani si unajua zile mwisho wa siku uteja wote huo, si unajua zile. Nikaona mwisho wa siku sio mzuri, mwisho wake huu nitakuja kutoa na macho na watu. Biashara yenyewe hii basi. Nikawa sasa mimi najifanyia zangu, najiuzia mitumba na nini hivyo. Na kichanga, lakini kila nikijitahidi kupambana, si unajua zile, kila nikijitahidi kupambana huku na huku, imradi niende zangu mtaani kidogo nikamchungulie mzee. Mara limetokea hili jambo la kwanza mwanangu, kile kuna isikile kulikuwa kuna kama 12,000 15,000 hivi.
Unajua nuksi yote imeanzia hapo, unajua hiyo.
Moto
Hiyo nuksi yote imeanzia kwenye ile dola 60,000 ile.
imeenda na roho ile.
Ile imeenda ndio ile.
Imeenda na roho ile, imeenda na mtu ile.
Ile ndio ilipoanzia nuksi pale dola 60,000.
Na hela ile, yani hatukufanyia jambo la maana zaidi ya nyoka tu. Si unajua zile kula bata tu.
Yeah.
Yani hatukufanyia jambo
Ndio siku zote hela za dhuluma zinapokuwaga.
hatukufanyia jambo la maana kabisa. Na sio hiyo tu, hata hela zote za madawa zote zikopo za unga zote zikopo kula bata tu, leo tuko huku, leo tuko huku, si unajua zile bata tu. Lakini hakuna, sijakumbuka hata kwenda kutoa sadaka hata juzuu moja ya kununua kwenda kuweka msikitini. Sijakumbuka. Lakini sasa hivi ndo nakumbuka nikipata hela nifanye hivyo vitu.
Na ukipata hela utakasahau.
Sasa hizi wewe.
Ah, ukipata hela utakasahau.
Binadamu ndio tulivyo, yaani tukiwa na shida tunakumbuka, lakini tukishakuwa tushapata pesa tunasahau mambo yote yale yote yale.
Wallahi no. Tunakuwa mimi siko hivi. No, no. Tunakuwa tunasahau mambo yote. Mimi siko hivyo. Mimi unajua vipi? Unajua yashanipitia mengi, nishapitia mengi sana. Afu kiasi kwamba yani kwa niliyoyapitia tunasemaga mistake is not mistake but mistake to repeat mistake. Yani kwamba kosa sio, yani kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndio linakuwaga ndo kosa.
Wanasema wafanya kosa sio kosa, kurudia kosa ni kosa.
Sijui umenielewa?
Kufanya makosa si kosa, ila kurudia kosa ndo makosa.
Sio kosa ila kurudia kosa ndio linakuwa kosa. Hasa kwa mimi kwa niliyoyapitia, kitu gani utakachoniambia sasa hivi au si yani hela gani au shilingi ngapi? Sina ugeni kwamba na hela yani eti ni chachawe nazo au niwe na yani nipagawe nazo umeona bwana.
Unapagana nazo.
Yani vitu ambavyo vinavyokuja sasa hivi ni vitu ambavyo vya msingi na yani ulimwengu wenyewe utakuja kushangaa. Utakuja kushangaa ni sio kwamba eti nitakuwa na mgeni na vitu fulani na hela fulani kwamba nifanye vitu kama hivyo vya ajabu tena. Na ndio maana sasa hivi jasho ambayo riski ambayo naitafuta sasa hivi naitafuta riski ambayo ya halali na kwa jasho langu, sihitaji ile riski ambayo zenye mashaka ndani yake. Ambazo zenye mushkeli ndani yake yani unajua sihitaji riziki za namna hiyo. Ni bora niwe benchi kama hivi nilivyo sasa hivi, yani bora nitulie niwe benchi mpaka Allah mwenyewe atakapokuja kuleta wepesi wake. Sijui umenielewa vizuri.
Nimekuelewa. Turudi kwenye mada yetu sasa.
Umenisoma sasa?
Mm.
Basi maisha yakawa yameenda mwanangu, mimi nauza mitumba kama kawaida hapo, unga mwanangu nishaukataa.
Mm.
Shakataa biashara pale na nini mwenyewe kutokana na jinsi nilivyokuwa naishi, mara yeye huyu nimeondoka na kazi zake hivi, yani nikawa nishachukia sasa ile hali, naona mwisho wake huo siku sawa, japokuwa najifanya mwamba na nini, lakini ipo siku si unajua bwana, miamba inazidiana. Wewe ukijua hivi mwenzio anajua
Nakujua hivi.
kazi itakuja kuwepo siku hiyo. Kwa hiyo siku mwisho wa siku nikawa nishaliona mapema kwamba mbele huku tunapokwenda patakuja kuwa pazito. Nikawa nimebullshit mapema. Nikamwambia kabisa mwanangu, na kweli mwanangu Uche mwenyewe akawa kweli, akaniambia kweli mwanangu hapa tufanye hivyo kweli. Sasa Uche sana mwanangu, sababu Uche kashapoteza wazazi wake, unajua zile. Akaniambia mimi basi mwanangu, wewe nikupambanie wewe mwanangu, mradi kwanza na wewe uende ukaangalie kwanza kidogo wazee, si unajua zile.
Mm.
Basi mwanangu, sometimes tumetoka mzee, tumekuja zetu Jobegi nini, tumekuja Jobegi, tumechukua zetu mitumba nini ile, tumekuja kustock mitumba, tumestock mitumba, tumemaliza mzee, tunaenda zetu tena kuuza. Tumefika pale mwanangu, sometimes tunafika zetu kuna ile tobo la kuna kutokea Cape Town, kuna pale kuna tobo. Ni tobo refu sana na kama kilomita kama kutoka hapa airport mpaka vile Tazara. Tobo tu ndani ya shimo
Kilomita, kwa sababu toka airport mpaka Tanzania kama kilomita 3 pointi kadhaa, kama 4 kasoro hivi.
kama nne, basi ndogo.
Eh.
Hii kutoka Tazara, kutoka hapa airport mpaka town
Kutoka airport kule ndani kule mpaka Tazara ni kilomita 4.
nne.
4.
Sasa si hiyo inatoka mpaka town, hilo shimo hilo, hilo shimo la pale Cape Town pale ambao ndio unaenda kutokea.
Mpaka town.
Yani ilipo hapa mwanzo wa Cape Town ambapo mpaka unaenda kutokea kabisa Cape Town yenyewe town. Kuna shimo hilo ambao unaingia. Yani ile shimo limejengwaje sijui, ilikuwepo ni mlima afu umetobolewa, ndio limejengwa daraja sasa la kuingia kwenda kutokea sasa Cape Town. Basi ile gari kabla haijafikia pale kuna ile chuma tu lile shimo lile, huko kukawepo kuna bonge moja la road block.
Mm.
Sasa ile road block kumbe pale ilitokea ajali. Sasa ile ajali ikawa imesababisha mambo mengi sana mpaka wazee kuja pale tena, mwisho wa siku kila gari tena ile search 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 kuangalia tena watu mipango yao na nini ile. Mara huyu yani ukijulikana pale ni foreigner tena utaanza kuuliziwa mpango, utaanza kuuliziwa pasipoti, utaanza kuuliziwa nini ile road block iliyokuwepo pale.
Mm.
Sasa tupo tunakaribia lile shimo nini, tunaenda kukutana kuna ile road block, gari yetu ikawekwa pembeni. Kwa hiyo pembeni ile, Hamadi bwana wewe vipi eh? Bwana mimi fulani bin fulani fulani lete pasipoti. To.
Wewe sasa.
Naulizwa mimi tena.
Mm.
Oh, bwana lete pasipoti. Kwa nini? Nikabidi sasa nimuulize Kiafrikansi yule mzee. Kwa nini? Niambia bwana lete pasipoti yako na huyo sita ya pili hapo naye lete pasipoti.
Nani anasaka hivi nani passport?
Askari hiyo si road block we, chuma imewekwa pembeni, askari kapanda anaangalia pasipoti na yani wakiwa raia aulizwi pasipoti tu, yani msako, yani kama watu wana Wanafanya kazi zao za kiusalama kwa kusachi madawa na kusachi vitu vingine, bangi na nini, yani watu wako kazini.
Askari. Ah. Ah. Mm. Mm.
Si unajua zile.
Mm.
Kweli kuulizwa pasipoti, mimi bwana pasipoti sina pale, naambia mzee bwana pasipoti sina. Ah, huu mzigo wa nani? Basi poa, toa risiti. Mimi nikatoa risiti ya zile baro zetu za nguo na nini, kamuonyeshe. Ah, basi poa. Kwa sababu pasipoti una na mzigo kweli una risiti na nini, inabidi tuende Lindela. Mzigo wangu vipi? Mzigo wako huu hapo, ukitoka utaukuta. Kweli. Pia bangili pale.
Uche.
Mimi na mwanangu sisi hatuna pasipoti tena, tunaishi Kistolowei. Si unajua zi.
Mm.
Wewe hali ya uteja tena pasipoti utakumbuka.
Mm. Mm.
Tunaishi zetu Kistolowei. Na wateja wengi tuliokuwa South Africa pale hatuna pasipoti. Yaani hata kama ilikuwepo, utaigonga, utakuwa unaigonga, unaigonga, mwisho wa siku tena nauli ya kwa kunaenda kugonga pasipoti utakuwa tena huna, mwisho wa siku unatia kapuni kule mpaka inakuja kupotea.
Unakuwa huna.
Sasa unaanza kusagala mtaani.
Mm.
Tunakuwa kama tuko Buguruni vile au Mbagala au Kariakoo.
Mm.
Sijui umenielewa vizuri? Kama tuko nyumbani tu ile. Toa mtaa weka mtaa, misele tu.
Mm.
Ndio tunavyoishi zetu kule.
Mm.
Si unajua zi. Hamna habari za kuuliza na pasipoti. Sasa ile siku ile ilikuwa kama surprise. Kuulizwa pasipoti tu na mimi sina na mwanangu sina, yeye imo Lindela. Na balo zetu mbili hapo, tunatoka zetu Jobegi tunaenda zetu Cape Town.
Mm.
Si unajua zi. Nikamwambia sasa mwanangu Uche, hai inakuwaje hapo mwanangu? Na hatuna kitu chochote cha kusema hawa hapa tuwapoze. Unajua mizee ile ya kiburu na nini na askari wa kizungu, si unajua zile hawataki rushwa hao. Chafu hizo hazitaki rushwa, yani hizo zinafuata rula tu.
Mm.
Haki, haki kwa haki hizo. Hata useme eti sijui una randi 500 au buku umpe sijui upoze nini makali ili ule dongo, hamna hiyo.
Mm.
Tukajikuta mzee baba hapo kituoni, chukuliwa maelezo na nini. Baada ya kuchukuliwa maelezo, tia kule Lindela.
Lindela.
Bana, tia Lindela mwanangu, amadi huku na huku mwanangu Lindela pale ndo. Safari wapi sasa? Safari nitakiwa turudishwe, kila mtu arudishwe kwao sasa. Siku ya kwanza balozi wetu akaja pale kuwatembelea Watanzania. Kaja pale tulikuwa wabongo kama 98 hivi. Wabongo 98 hivi. Kaniambia subiri subiri kidogo, muongezeke ongezeke, alafu ile mtapelekwa mtaani, msiwe na wasiwasi. Basi sasa mimi sasa pale walivoni wakati naandika kule nikaandika Mtanzania, si unajua zile.
Mm.
Na balozi alivyokuja nini nilipoandika Mtanzania akawa akanipitisha kweli, na balozi akathibitisha watu wake, tukawa tupo Lindela tunasubiri zetu turudishwe wapi? Bongo.
Mm.
Sasa tumefika hapa, tumefika pale wapi? Ile balozi baada ya kuondoka sasa, balozi kuondoka, mimi na mwanangu Uche sasa naambia bwana Uche, mimi sisi hapa siku yote tunaweza tukarushwa mtaani.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri. Sasa inakuwaje mwanangu, tuachiane hapa makontakti. Chukua namba za mdogo wangu hizi hapa hizi. Au ukinikosa nini utakuwa unanipata Facebook kama kawaida yani, kama tukiweza kupotezana hapa. Au bila hivyo yani ni kumwomba Mungu mwenyewe unaweza kurudishwa kwenu Nigeria au vipi?
Mm.
Si unajua zile.
Mm.
Kweli siku ya siku imefika mwanangu, kama kila kukicha abiria wengine wanaletwa, si unajua wabongo wengine wamekamatwa debeni huko, wamekamatwa wapi? Si unajua zile.
Mm.
Watu wakaletwa mwanangu, tukafikia pale mpaka 120.
Mm.
Wabongo tu tukawa kama 120.
Mm.
Wabongo kwa 120 mwanangu. Chuma imekuja pale, wamehesabiwa, wa kwanza wakaruka 100 wa kwanza. Jina langu mimi nikawa bado alijani.
Mm.
Kuna wale 100, jina langu mimi nikawa bado niko chini.
Mm.
Sijui umenielewa vizuri? Jina langu mimi nikawa bado liko chini, liko chini.
Mm. Uko chini. Mm.
Tripu ya kwanza ikatoka ile, wakaenda. Siku hiyo naenda tupo karantini, nachukua chakula, nikamwambia, nikamuuliza mwanangu mmoja wa kipopo.
Mm.
Oe bwana, ukifika huko nistulie bwana, Uche mwambie bado mimi nipo, mkopo wetu ulioruka bado hatujaruka, mimi bado nipo. Kweli na wao Uche nao na Nigeria nao walikuwa washafika kama sijui wangapi idadi yao ni ambayo inakuwa ishatimia na wao wanarushwa. Kweli Uche nao idadi yao ikawa imefikia, wanasubiria na wao jina lake limetoka na wao wanasubiria warushwe. Sasa siku ambao wanasubiria wao warushwe, Uche akawa anaomba omba, si unajua wale watu wakija mahakamani na nini, akawa anawaambia bwana, mkifika sehemu fulani bwana Mwambieni mtu fulani bwana aje kunipambania, mimi nipo zangu Lindela, si unajua zile. Yaani akawaga anatumaga salamu yani kwa wale watu wengine wanaotoka mahakamani wanakuja anatuma salamu. Kweli safari salamu katuma tuma salamu zikaja zikaenda.